Mtazamaji wa Mafoto Media, jina langu ni Zahara Nyamunga na leo tuko na mchambuzi wa Wasafi Media anaitwa EDDO Kumwembe. Ataongelea kuhusiana na mchezo wa Simba Sports Club ambao utachezwa kesho nchini Morocco. Habari yako?
Salama.
Unauzungumziaje mchezo wa Simba Sports Club ambao utachezwa siku ya kesho? Tuliona mara kwanza alicheza hapa nyumbani na kuondoka na ushindi wa goli moja. Je, unadhani huko atakapoenda mchezo utakuwaje?
Huko walikokwenda mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Waarabu kwao waga ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wote tunafahamu kwao wanacheza kwa kasi zaidi, lakini wana mashabiki wa 12 ambao ni mashabiki wao. Mashabiki wao walikuja wachache tu uwanja wa Taifa, lakini watu waliona kashishi yao pale waliwasha moto na nini. Sasa imagine utakuwa ni uwanja mzima uko vile na ticket zao ni sold out. Kwa hiyo kama Simba wanataka kufanya kitu wanahitaji kuwa mashujaa, yaani wanahitaji kusema kweli kupambana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu si timu nyingi zinakwenda pale zikashinda, sio tu kushinda, lakini mara nyingi huwa zinafunga mabao mengi. Nadhani kuna trend ambayo inaendelea mitandaoni. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa na ushujaa. Waliwahi kufanya hivyo zamani mwaka 2003 walipotoa Zamalek kwao, Zamalek akiwa na ubingwa watetezi. Walifungwa bao moja na huko walikuwa wameshinda bao moja, kwa hiyo mechi ikaenda extra time, ikaenda kwenye penalty. Lakini hapa wanahitaji kuwa mashujaa zaidi kwa sababu Wydad, Raja na timu nyingi za Uarabuni, Al Ahly, Zamalek zinajivunia zaidi kwao. Yaani unaweza ukazifunga kama bao moja, bao mbili, lakini kwao wakapindua meza na kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani kocha yuko tayari kujiandaa na hilo, anajua Robertinho. Kama Rivers waliwafunga Wydad mabao mawili, lakini kule wakafungwa 6. Kwa hiyo ameshafanya sana hiyo kwamba huku kuna sehemu anafunga bao moja, kuna sehemu anakuja anafunga bao 6, anafunga bao 5. Ameshafanya hivyo mara nyingi, na hata wewe kama mwandishi ukienda kufuatilia kwenye records utazikuta hivyo.
Kwa mtazamo wako wewe, unadhani Simba itaweza kuvuka hapa na kuingia nusu finali?
Katika mpira hakuna ambacho hakiwezekani. Ndio hili tunalizungumza kwamba ili sasa waingie katika hatua hiyo wanahitaji kuwa na strategy, mashabiki, I mean sio mashabiki, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kusema lolote, ila mechi utakavyoangalia vikosi, utakavyoangalia approach ya kocha Robertinho, unaweza ukajua kwamba hapa Simba anaweza akatoboa au hapa ni ngumu kutoboa kwa sababu hii hii na hii. Kwa hiyo football hatuwezi kuizungumzia tu tumekaa hapa tukasema Simba anatolewa au watu walishasema kwamba Yanga anatolewa na Club Africain, lakini Yanga wakaenda huko wakashinda, wakati nyumbani walitoka suluhu. Kwa hiyo kwenye football huwezi ukarule out kitu chochote huwa kinatokea, na si katika Afrika tu, hata Ulaya, duniani kwa ujumla. Matokeo ya mpira huwaga yanashangaza mashabiki wengi sana. Mpira lazima uheshimiwe, huwezi ukasema sijui Simba watatolewa au sijui Wydad atapita, hapana. Kwanza by nature Waarabu wanapenda sana mpira. Sio wa Morocco tu, Oman, ya kokote utakoenda, Saudia, yani mpira ni moja kati ya enjoyment yao. Kama ni wakati wa mwezi wa Ramadhani wanafuturu vizuri, kishamaliza. Ndio maana mechi ya Simba ile na Raja ikachezwa late, ilikuwa ni Ramadhani. Kama ni kipindi hiki wakishatoka kuswali ile saa 2 sijui nadhani inaitwa magharibi, wote hawana starehe nyingine, hawaendi bar, wao wanaenda uwanjani, wanapenda football, ni passion yao. Kwa hiyo mimi ambacho kimenishangaza kidogo ni kwamba nilikuwa nadhani watatreat hii mechi kwamba hawa ni Simba tu, timu ya kawaida, labda kwamba labda huwa wanajaa mechi labda zidi ya Mamelodi au Al Ahly, lakini kuonyesha kwamba jinsi gani wanapenda mpira, wanajaa zidi ya Simba, na inaonekana kwamba hata wangekuwa wanacheza na Namungo na Prisons wangejaa hivyo hivyo kwa sababu ni passion yao. Lakini vile vile kilichosababisha wajae ni stage yenyewe ambayo ikifikia huwa wanaenjoy zaidi mechi zile za mtoano, robo finali, nusu finali, finali, yani aina hizo ya mechi nadhani kwao zina mvuto zaidi pengine kuliko hata hatua za makundi.
Unaweza kutupangia kikosi cha Simba ambacho kitaweza kuanza kesho?
Mimi sio Robertinho, lakini of course ukuta wa Simba unajulikana. Golini ataendelea kubaki yule kijana Ali Salim, kulia atacheza Kapombe, kushoto atacheza Shabalala, double center half atacheza Inonga pamoja na Joshi, viungo atacheza Kanuti pamoja na Mzamiru, mbele yao atacheza Chama, kulia anaweza akacheza Kibu, mbele zaidi akaenda akacheza Baleke, kushoto Saido. Lakini kocha anaweza akitibua hiki kikosi kama akicheza defensive minded. Kwa mfano kama uliangalia mechi ya Yanga na Rivers, kocha wa Yanga alipanga mabeki watatu wa kati, Baka, Mwamnyeto pamoja na Job.
Kushoto akampanga Lomalisa, lakini akampanga Faridi akarudi kwa chini. Kulia hivyo hivyo akampanga Job, akampanga Juma Shabani ambaye alikaa karibu na watu. Kwa hiyo inawezekana naweza kuona hii mechi ni ngumu na mimi tayari nishapata bao moja, ngoja nililinde. Anaweza akaweka naye mabeki watatu, sababu ni mechi ambayo vile anahitaji discipline. Anaweza akamchezesha labda kina Juma, akamchezesha Onyango pamoja na Inonga. Inawezekana katika football.
Inaweza ikasaidia nao wakapata ushindi ugenini.
Si suala la mbinu zipo, alafu baadaye mbinu sasa wachezaji wenyewe wanazitekelezaaje hizo mbinu, wako committed kiasi gani? Kwa sababu kujaza tu watu sio sababu ya wewe kuzuia kwa usahihi. Bado unahitaji kutekeleza, kuwa wachezaji kuwa wafanisi na kukubali kazi ya kitumwa ya kujihami vizuri. Ni tu peke yake huwa haichezi. Wanaocheza ni wachezaji ambao wako very committed. Unaweza ukapanga mfumo, ndicho nilichokuwa nasema. Unaweza ukapanga mfumo wako vizuri, lakini wachezaji wasijitume vizuri. Na ndio maana uwanjani kila siku kuna mechi zinachezwa na timu inayoshinda inaendelea kuwa hiyo hiyo, ingawa mfumo wake unajulikana. Ni kwa sababu wachezaji wamekuwa wafanisi katika mfumo, na siku nyingine unapanga wachezaji hawawi wafanisi, matokeo yake wanaishia unachapwa. It's normal, that's football, kwamba mifumo haichezi. Siku hizi wachambuzi wengi wamekuwa wakikariri mifumo, ni wanadamu ndio wanaitumikia ile mifumo, kwa hiyo wanaweza wakawa hawaitumikii katika kiwango kikubwa. Na kama kwa kumshauri, ningependa Simba isifunguke sana katika hiyo mechi. Yaani huo ndio ushauri wangu, kwamba wacheze kama wako away, wacheze huku wakiwa tayari wana ushindi na kazi yao ni kulinda ushindi, sio sana kujifanya wanasaka ushindi. Kwa maana wacheze kwa discipline, na hata wakitumia mbinu kama alizotumia labda kocha wa Yanga, hata ukimweka Kennedy Onyango